Mafanikio yoyote yanataka ujenge msingi imara. Ndio jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika maisha ya Suleiman. Wakati Suleiman anaanza kabisa utawala wake, aliweka msingi imara. Aliweka msingi imara kwa namna gani? Aliwaondoa kwanza wale waasi kwenye ufalme wake, kwa sababu Suleiman alikuwa na maono makubwa na alikuwa na project nyingi kubwa za kuzifanya. Isingewezekana kwa Suleiman kukamilisha zile project kubwa wakati ndani ya ufalme wake kuna watu ambao ni waasi, kuna watu ambao wanamsumbua. Kwa jambo la kwanza alilofanya wakati anaanza kabisa ile hatamu ya utawala wake, aliwaondoa maadui zake wote. Adui yake namba moja ambaye alimuondoa Suleiman alikuwa ni kaka yake aliyokuwa anaitwa Adonia. Akamuondoa vile vile na kuhani aliyokuwa anaitwa Abiathari, na vile vile kulikuwa na jemedali wa jeshi wakati wa utawala wa Daudi ambaye alikuwa anashirikiana na Adonia kuchukua ule ufalme isivyo halali, ambaye alikuwa anaitwa Yoabu. Sulemani akawaondoa hao wote. Baada ya kufanikiwa kuwaondoa hao, sasa akaanza projekti zake sasa ambazo alikuwa amekusudia kuzifanya. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba mambo makubwa tunapotaka kuyafanya ni lazima tuondoe vikwazo vyote ambavyo vinatukwamisha. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutukwamisha kuyafikia maono yetu makubwa. Sasa Sulemani yeye aliweza kufanikiwa kukamilisha yale maono yake makubwa kwa sababu aliondoa vikwazo vile kwanza. Internal. Alianza kushughulika na wale watu wa ndani ambao wangemkwamisha. Kwa hiyo hata sisi tukitaka kufanikiwa katika mambo yoyote yale, lazima tushughulike na wale watu walio karibu yetu au na vile vitu ambavyo viko karibu yetu ambavyo vinaweza kutukwamisha. Yamkini zinaweza kuwa ni tabia fulani fulani ambazo zinakuzuia kuwa mtu mkuu. Ni lazima kwanza ushughulike nazo kabla haujaweza kukamilisha mambo makubwa. Kama unataka kufanikiwa lazima ushughulike nazo. Inaweza kuwa ni maadui ambao wanakukwamisha kufikia malengo fulani, ni lazima waweke pembeni kama ambavyo Sulemani alifanya. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la msingi sana ambalo Sulemani alilifanya, kutengeneza stable foundation ili kuweza kufanikiwa katika yale aliyokuwa amekusudia kuyafanya. Huyu ndio Sulemani, na hilo ni jambo la kwanza ambalo tunalijifunza kwamba kabla ya kufanya jambo lolote kubwa au kabla ya kufanikiwa kwa project yoyote kubwa, lazima uhakikishe kwamba unatengeneza msingi imara, na msingi imara unautengeneza kwa kuviondoa vikwazo vyote ambavyo vitakuzuia wewe kufikia malengo yako. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa ambalo tunajifunza katika maisha ya Suleiman, na hilo tunalipata katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza na sura ile ya pili. Inaelezea scenario yote ya hatua alizochukua Sulemani katika kujenga msingi imara, katika kuimarisha kwanza himaya yake, katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa kabla ya kufanya hizo project kubwa ambazo alikuwa amekusudia kuzifanya. Na hiyo ni lesson namba 1 tunaojifunza katika maisha ya Suleiman.